Katika makala ya Kinara. Mimi ni Martha Saranga na leo ni sehemu ya pili ya makala haya. Pamoja na kufaulu kwa daraja la juu kabisa, Joel Nanauka alikuwa na ndoto iliyokuwa ikiziumiza mno keto za moyo wake, ndoto ambayo kwa sasa ameitimiza, japo alianza kwa abadi abadi, lakini sasa kamba imekata jiwe.
Baada ya kuwa nimefaulu vizuri kidato cha nne na kuwa mwanafunzi bora, kwa kilichofuata ni watu wengi kunianza kuniambia nini napaswa kufanya, kunielekeza. Na kama unavyojua ukiwa umefaulu vizuri, hasa pia ukiwa umefaulu vizuri kwenye masomo ya sayansi, watu wengi wanafikiri watu wenye akili sana wanatakiwa kwenda kusoma sayansi. Kwa hiyo nilijikuta nimeenda kusoma sayansi PCB, lakini baadaye nikajigundua mimi sio mtu ambaye ningependa kuwa daktari au mfamasia. Nilipata shida sana kutafuta ushauri wa watu mbalimbali na vitu vinavyofanana hivyo. Kwa baadaye kilichotokea sasa, nikawa natafuta ushauri, baadaye nikaamua kubadilisha kabisa mwelekeo. Kwa hiyo nikaenda kusoma masomo ya biashara na uongozi, Bachelor of Commerce and Management pale Chuo Kikuu cha Dar es Salaam, kwa matumaini kwamba nilianza kujiona kama ni mtu ambaye napenda maisha ya watu, napenda kukutana na watu. Kwa niliamini BCom, kwa taarifa nilikuwa nimepewa wakati ule kwamba ni kozi ambayo inahusiana na kukutana na watu, ni kozi ambayo inahusiana na uongozi. Kwa nami nilikuwa natafuta ile nafasi ya kuwa kiongozi, kuzungumza na watu, lakini bahati mbaya nilivyoenda sikukuta kama vile ambavyo nilitarajia kwa kiwango chote. Kwa hiyo nikajikuta ghafla nimesoma uhasibu. Kwa hiyo baadaye nikagundua mimi sipendi uhasibu kwa sababu uhasibu unakaa ndani tu, huzungumzi na watu.
Kwa sasa Afrika Mashariki na Kati inalitaja mno jina lake, tena kwa heshima kubwa. Ziara zake katika mataifa mbalimbali zimeleta ahueni katika mabadiliko ya vijana wengi. Fauka na hayo, katika mitandao ya kijamii hasa Facebook na YouTube, Joel Nanauka amekuwa akichapisha maarifa pendwa kuanzia utosi hadi uchaucha, yaani usiku na mchana, ili kuwazindua vijana ambao baadhi yao hujiona alfajiri, ilhali kimawazo na mienendo wako katika giza linalowaumiza kimya kimya. Na ilikuwaje sasa Nanauka kawa hivi alivyo leo, ilhali ndoto aliyoipenda kabla ilikuwa ni udaktari, na hiki anachokifanya amekisomea? Na kwa nini aliamua kuacha koko na baada yake angue koma? Yaani kwa nini aliacha kazi Umoja wa Mataifa?
Ninachokifanya sasa hivi sijakisomea kwa maana ya katika mfumo wa rasmi wa elimu, lakini nimejisomea kwa maana ya kufanya kozi mbalimbali. Nimefanya kozi kwenye vyuo mbalimbali, vingine viko online, lakini pia kuna kozi fupi fupi ambazo nimezisoma, na baadaye kama nilienda kusoma mambo ya postgraduate, nilisoma kwenye mambo ya economic diplomacy, diplomasia ya uchumi. Lakini hiyo yote ilikuwa ni katika harakati za kujitafuta na kujua nini nataka kufanya. Kwa hata nilipoenda kufanya kazi UN, baada ya muda nikasema mimi pamoja wa Mataifa nafanya nini tena, ngoja nigairishe niende nikafanya kitu kingine. Kwa ukweli ni kwamba nachofanya sasa hivi sijakisomea katika mfumo rasmi wa shule, lakini yale niliyoyapitia, niliyoyasoma yana mchango kwa kiasi fulani, lakini mengi ni mambo ambayo nimejifunza kutokana na mifumo mbalimbali ya elimu ambayo hayafundishwi katika mfumo rasmi ule wa shule.
Waswahili husema shangalia chungu huua hata ndovu, kwa maana mafanikio ya mtu mmoja katika jamii huamsha hisia za jamii nzima kwa furaha na buraha ya pamoja. Jamii ya watu wa Mtwara waliyapokea matokeo ya Nanauka kama lulu na mwenzie Marjan.
Jamii kwa ujumla, kwa mfano jamii ya Mtwara, kwa kweli ilikuwa ni jambo la mshangao kwa sababu katika historia hilo jambo halijawahi kutokea kabla yangu, na kwa taarifa ambazo nazo mpaka sasa hivi haijawahi kutokea tena kwamba tukawa na mwanafunzi bora kitaifa ambaye anatokea katika mkoa wa Mtwara. Wapo ambao walikuwa wakifaulu kwa viwango fulani, lakini haijawahi kutokea tena. Kwa hiyo jamii ilikuwa ni jambo ambalo linashangaza, lakini pia ilikuwa ni jambo la kujivunia kwamba kumbe hata sisi tunaweza, kwa kuzingatia kwamba kihistoria ni mkoa ambao umekuwa ufanye vizuri kielimu na umekuwa pia kwa mara nyingi ukiwa nyuma na wakati mwingine hata kudharauliwa katika matokeo mbalimbali. Kwa hiyo ilikuwa kama ni proud ambayo sio tu kwa ajili yangu na familia yangu, lakini ilikuwa pia ni jambo ambalo la heshima pia katika wilaya, mkoa na jamii nzima ya watu wa kusini pia.
Msikilizaji muungwana, hasa wewe unaitegea sikio simulizi hii ambayo ndio kwanza inaukoleza moto wa sehemu zijazo. Kwanza inataka tujihoji kuhusu sisi ni kina nani na ni kina nani wanaotuvutia ama tunaoangalia kwa haiba ya kule tunapotamani kuelekea. Katika hili marafiki wanahusika mno. Ni kina nani marafiki zako ukilinganisha wewe wa wakati ule na wewe wa sasa, Na je, unaona tofauti gani shuleni? Ni mambo mengi ya kujiuliza. Kwa kuwa tunaye mgeni Joel Nanauka katika makala ya Kinara, tunaye pia sahibi yake aitwaye Nyanda Elias Ntinginya ambaye ni daktari wa binadamu kutoka Mbeya. Anatueleza namna ambavyo alimfahamu Joel Nanauka, kwani Waswahili husema rafiki huua na rafiki hupoteza.
Nimemfahamu Joel takriban miaka 22, 21 iliyopita, wakati akiwa form 1, mimi nikiwa kidato cha tano pale Kibaha Sekondari. Na hasa tulifahamiana katika kikundi cha kidini cha UKWATA, na muda mwingi jioni baada ya masomo na baada pia wakati wa siku za wikendi, Joel tulikuwa na muda mwingi zaidi tukiwa pamoja naye. Joel alikuwa zaidi ni kijana ambaye alikuwa ni mdogo akiwa na upeo mkubwa sana wa kutafakari na kuchakata mambo. Namna anavyoongea kimsingi ilimtofautisha sana na vijana wengi wa rika lake, na bidii yake katika mambo mengi yakiwemo ya kuweka malengo alianza tangu akiwa kijana mdogo sana, lakini alikuwa ni rafiki, na mojawapo ya kitu kingine kikubwa ni msikilizaji. Alikuwa msikilizaji mzuri.
Naitwa Adam Omar Rasa, ni rafiki wa Joel kwa zaidi ya miaka 21 sasa tangu tumekuwa karibu. Nimesoma naye Kibaha Sekondari form 1 mpaka form 6, lakini pia nimetoka naye Mtwara. Wakati tunasoma Kibaha, Joel alikuwa ni mcheshi sana, napenda utani na ni mcha Mungu, lakini pia alikuwa ni kiongozi wa wanafunzi alikuwa ni mbunge wa kidato chetu kwenye baraza la shule Kibaha, kama bunge la shule alikuwa anaita Bashuki. Ila pia alikuwa ni kiongozi kwenye UKWATA. UKWATA ni umoja wa wanafunzi wa Kikristo Tanzania. Na kitu ambacho kilikuwa kinatushangaza kidogo ni kwamba watu waliomzidi umri walikuwa wako very comfortable kumwendea na kumwomba ushauri kwa matatizo yao ambayo yanawakabili. Zamani kwa form 1 unaonewa na kidato cha pili au cha tatu, lakini yeye ilikuwa cha tatu na cha nne wanamuomba ushauri akiwa form 1, akiwa form 2. Kwa hiyo ilikuwa very strange. Lakini alianza kuandika makala fupi fupi za kuwatia watu moyo na kuinspire. Kila wiki alikuwa anachukua kalamu yake Speedo na karatasi, anaandika kwa mkono, alafu anabandika kwenye noteboard ya shule makala ya kuinspire watu. Kitaaluma Joel alikuwa sio mtu anayesoma masaa mengi sana, lakini aliamini sana kwenye focus, na ndio maana alikuwa anaweza kupata alama 100 kabisa. Kwa mfano biology alikuwa anapata 100, wengine mtapata A, lakini 100 nakumbuka ni yetu ndio alikuwa anapataga hizo marks. Lakini kitu ambacho nilijifunza zaidi kupitia yeye, alikuwa hawezi kufeli somo moja mara mbili. Na kufeli inamaanisha akipata 68 au 70, basi next time utamwona amepata 90 kuendelea mbele kwenye somo hilo. Na kwenye madaftari yake yote alikuwa ameandika na yaweza mambo yote katika yeye anitiaye nguvu. Kwa alikuwa na confidence sana.
Mwenge aliyouwasha Joel Nanauka katika ulingo wa ufundishaji, uandishi na usomi unazidi kuangaza ndani na nje ya Afrika. Kwa kupitia mbinu ya kipawa chake, Nanauka anazidi kupanda na kuotesha mbegu ya jitihada kwa vijana wa leo.
Jamii kwa ujumla, kwa mfano jamii ya Mtwara, kwa kweli ilikuwa ni jambo la mshangao kwa sababu katika historia hilo jambo halijawahi kutokea kabla yangu, na kwa taarifa ambazo nazo mpaka sasa hivi haijawahi kutokea tena kwamba tukawa na mwanafunzi bora kitaifa ambaye anatokea katika mkoa wa Mtwara. Wapo ambao walikuwa wakifaulu kwa viwango fulani, lakini haijawahi kutokea tena. Kwa hiyo jamii ilikuwa ni jambo ambalo linashangaza, lakini pia ilikuwa ni jambo la kujivunia kwamba kumbe hata sisi tunaweza, kwa kuzingatia kwamba kihistoria ni mkoa ambao umekuwa ufanye vizuri kielimu na umekuwa pia kwa mara nyingi ukiwa nyuma na wakati mwingine hata kudharauliwa katika matokeo mbalimbali. Kwa hiyo ilikuwa kama ni proud ambayo sio tu kwa ajili yangu na familia yangu, lakini ilikuwa pia ni jambo ambalo la heshima pia katika wilaya, mkoa na jamii nzima ya watu wa kusini pia.
Waswahili husema akomelepo mwenyeji na mgeni koma papo. Msikilizaji, kwa leo makala ya Kinara inakomea hapa. Masimulizi haya yakiandaliwa na Baule Mnyonge, mimi ni Martha Saranga. Hadi wakati mwingine, masalam.